Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Ustadh Othman Ali ambaye kwamba ni mwenyekiti wa SUPKEM Mombasa County. Tuliwaarifu nyuma ya kwamba tutakuwa na musabaka wa Quran ambao kwamba tumeanza tangu mwezi wa Shaaban. Tumefanya mchujo wa kwanza, tukafanya na mchujo wa pili, na musabaka wenyewe ulikuwa katika categories mbili. Kulikuwa na category ya tartil. Tartil ni kisomo cha kawaida, kuisoma ile Qur'ani ukafunguliwa ukaisoma kwa kisomo cha kawaida kama imamu namna anavosoma kisomo anaposwalisha, lakini iwe ni kwa sauti nzuri, iwe ni kwa kufuata zile ahkam ama zile rules ambazo kwamba zahitajika za kusomea Qur'an. Kwa hivyo kulikuwa na kitengo kama hicho cha tartil kwa wavulana na wasichana. Alhamdulillah, wale walio qualify katika hii kategori moja ya wavulana na wasichana tumepata kila group watu saba ambao kwamba wataingia final. Kisha kitengo cha pili ni kitengo cha tajwidi. Tajwidi ni style ya kuighani ile Qur'an, kile kisomo cha kuwa na pumzi na sauti, kubadilisha sauti mbalimbali mbali. Kisomo kama hichi twakiita kisomo cha tajwid. Kwa hivyo hicho pia kitengo tumekishughulikia, pia tumepata wale walio qualify watu sita ambao kwamba wote hawa saba wasichana, saba wavulana wa tartil, na hawa sita watakuwa ni 20. Hiyo siku ya Jumamosi inshallah, ambao kwamba itakuwa ndio final Jumamosi ya tarehe 8 March itakuwa ndio final inshallah. Vijana wote hawa watakuja kwenye holi pale Kizingo Waterfront Banquet Hall kuanzia saa 8 itakuwa ndio mchuano wa mwisho. Kwa hivyo twawajulisha Waislamu wapate kuhudhuria katika hafla kama hii, kuwahamasisha vijana wetu katika usomaji wa Qur'ani, na inshallah hafla hii itaandamana vile vile na iftar. Twawaalika Waislamu wote inshallah wahudhurie ili kuwashajiisha vijana wetu.
Kama ilivyotanguliwa kuzungumzwa, utukufu wa Ramadhani ni Qur'ani. Sababu kubwa na lengo kubwa ni Qur'ani. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani, na Mwenyezi Mungu aifanyia celebration yenyewe haswa, akaiwekea Lailatul Qadri kuiadhimisha Qur'ani, na ukateremka na malaika na nini, na usiku ule ukawa ni usiku wa cheo. Mtu mwenye kufanya ibada siku kama ile huwa kama alofanya ibada miaka 83. Kwa hivyo tumewajibika na sisi kuisherehekea Qur'ani, na kuisherehekea Qur'ani ni kwenda kwenye grassroots. Grassroots zetu ni zile madaris ambao kwamba watoto wasoma. Tumeona kwamba tuhamasishe watoto katika usomaji wa Qur'ani, angalau katika mwezi wa Qur'ani, mwezi wa Ramadhani kuwe na mashindano, waone ile kazi ambayo kwamba ukifanya siku zote ipatikane. Na kwa hivyo itakuwa ni tarehe 8. Twawaomba Waislamu wote, twataka support kuwasaidia wale watoto waone kwamba wale mambo wayafanyayo ni mambo kwamba tu appreciate sisi kama wazazi. Kwa hivyo twenda raundi, nataka na kila mtu amwambie mwenzake, falyuballighu shahidul ghaib, kila mtu aieneze hii habari kwamba tarehe 8 Itakuwa ni mashindano ya kusoma Qurani mahali paitwa Waterfront. Eh?
Waterfront Hall.
Eh, Waterfront Hall.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.